हम गरीबों के हाँ मेहरबान आ गया।
फिर खिलाफत के ताबे जहां आ गया।
Kubwa zaidi akiwa hapa Ujerumani, hususan wakati wa jalsa salana, kama ilivyo katika kila jalsa, nadhani huwa ni mwenye shughuli nyingi mno toka asubuhi hadi jioni.
Watu wanaofuatilia Jalsa mahala popote watafahamu. Mathalan, leo ni Jumamosi, ni siku ya pili ya Jalsa Ujerumani. Khalifa mtukufu amekwenda katika ukumbi wa Lajna dakika chache zilizopita, ambapo atawahutubia Lajna sasa hivi tu. Kisha baadaye atarudi upande wa wanaume ambako ataongoza sala ya dhuhuri na alasiri. Kisha Khalifa mtukufu huenda akaenda kwenye makao yake kwa muda mfupi kupata chakula cha mchana. Lakini mapema mno baadaye atarejea katika ukumbi mkuu wa wanaume na kutoa hotuba maalum kwa wageni wa Jalsa kwa Kiingereza. Hivyo ratiba za kawaida humbana mno katika kila siku ya Jalsa.
Jinsi mambo yalivyo, kuna wakati tunaweza kumrudisha Khalifa mtukufu makaoni pake, na kisha tukafurahi sana kwamba Khalifa mtukufu anakuwa na muda wake wa kupumzika. Lakini muda wake una maana gani? Kila siku anatoa hotuba na huandika hotuba zake yeye mwenyewe. Hii ina maana kwamba tunapompeleka makaoni pake na kumwacha pale, basi papo hapo anaanza kazi.
सैयदी तुझसे वादे निभाएंगे हम, हर कदम अपना आगे बढ़ाएंगे हम।
Khalifa mtukufu hapotezi hata sekunde. Siku kadhaa zilizopita nilikuwa nazungumza naye kuhusu hotuba atakayoitoa leo kwa wageni wa Kijerumani. Khalifa mtukufu akaniambia kuwa nikiwa njiani kutoka Kale hadi Frankfurt nilitumia saa 2.5 hadi 3 kufanyia kazi maandiko yangu ya hotuba wakati ule. Maana najifahamu kuwa nikikaa tu garini kwa dakika 2-3 naweza kuugua kichwa. Hivyo basi Khalifa mtukufu hapotezi muda wetu. Ni tofauti kubwa wakati watu wengine huweza kupata dakika chache za kupumzika na kujiachia. Khalifa wetu huwa amejifungia akifanya kazi kwa ajili ya jamaati au akiinama mbele ya Allah kuiombea jamaati yake pendwa.
Nadhani hakuna anayeweza kumudu mambo anayoyasimamia yeye. Huwezi kuamini. Yaani watu maalum wenye shughuli nyingi huhitaji muda wa kupumzika. Lakini inaonekana Mungu yuko karibu sana na Khalifa mtukufu, na hivyo ameumba au amemtengenezea mambo kiasi kwamba hahitaji kupumzika, na kwamba yeye huendelea kufanya kazi katika namna ambayo huwafurahisha watu wengine.
Duniani kote jumuiya inaendelea na kazi. Watu wanaendelea kupata maelekezo na miongozo. Wanamwandikia Khalifa mtukufu na kutuma ujumbe ofisini kwake. Hivyo kila siku Khalifa mtukufu hukagua ujumbe na barua za idara mbalimbali na kuzijibu. Siku moja nilimtumia maombi fulani kuhusu jambo la kawaida tu, wala halikuwa la dharura sana, lakini lilihusiana na ofisi yangu. Lakini asubuhi iliyofuata nilipata majibu kamili ya Khalifa mtukufu yaliyoandikwa kwa mkono wake na si katika barua moja. Basi ukisikia Khalifa mtukufu anavyotimiza majukumu yake inashangaza. Kile ambacho watu ukiona katika Jalsa Salana hadharani watazamapo MTA ni sehemu ndogo sana, japo ni muhimu mno, lakini ni sehemu ndogo mno katika jumla ya majukumu ya Khalifa mtukufu.
हर कदम अपना आगे बढ़ाएंगे हम,
हर कदम अपना आगे बढ़ाएंगे हम।
Hivi sasa waziri wa sheria wa Ujerumani ambaye ni mwanamke ameingia na yupo katika upande wa Lajna. Nina hakika kwamba Khalifa mtukufu atakwenda kumsalimu.
Kuna hekima katika jambo hili kwamba waziri wa sheria amekuja. Yaani ni kwa mara ya kwanza waziri wa shirikisho anahudhuria jalsa yetu. Alikuja lakini alikuwa amechelewa, kwa hiyo ilikuwa vigumu kwetu kumtafutia nafasi. Hivyo hatukujua la kufanya, maana Khalifa mtukufu ilikuwa aanze hotuba saa 6, Waziri ilikuwa wasili saa 5, lakini alifika saa 5:25. Hapa tunafanyaje? Hatukuweza kuomba ruhusa kwa khalifa mtukufu ili waziri ahutubie kwa kina mama. Upande wa waziri ulikuwa ni kwa kina mama, upande wa wanaume kulikuwa kuna karibia kufungwa kikao na watu walikuwa wanaendelea kuzungumza kule. Hivyo haikuwezekana kuzungumza chochote bila ya ruhusa ya khalifa mtukufu. Kwa hiyo nikiwa nimehemewa, nilienda hadi kwenye makao ya khalifa mtukufu. Nilisubiri, alipotoka nikamweleza hali halisi. Alinitazama akatabasamu na kuniambia, usijali, nitashughulikia hilo. Kwa hakika hili lilinipa faraja kubwa mno.
ख़यालों में बैठा मेरे पास है, दिल ज़ुमुर्रुद है याकूत अलमास है।
Nakumbuka Khalifa mtukufu alipokuwa Canada miaka kadhaa iliyopita, alitumia siku nzima bungeni akikutana na viongozi mbalimbali, akikutana na waziri mkuu na kutoa hotuba. Mbunge mmoja maarufu akamwambia, mtukufu, nasikitika sana tumeifanya siku hii kuwa ndefu mno kwako. Mmetumia saa nyingi katika mikutano. Khalifa mtukufu akasema, hii si ndefu kwa maana ya saa. Siku zangu za kawaida huwa ndefu kuliko hii. Ila unaweza kuwa sahihi, siku hii inaweza kuwa ndefu kwa maana moja, kwamba leo niko mbali na Waahmadia wangu, niko mbali na watu wangu niwapendao mno.
Yeye ni kama msemavyo katika Kiingereza, ni kielelezo cha upendo. Yeye mwenyewe ni upendo. Hivyo dhati yake inaakisi upendo wa Mungu kwa watu wake.
Unajua, siku yoyote Khalifa mtukufu atembeapo na kukuta mtoto amesimama mahala pambali, Khalifa mtukufu angempungia mkono na kumwonyesha bashasha na huba. Watu wanaokuwa katika makusanyiko wakisubiri kumwaga, angewaendea akakumbatiana nao na kuzungumza nao akiwajulia hali. Na iwapo ashindwe japo kupeana nao mikono, basi hata kwa mbali angewaonyesha bashasha kwa kutabasamu hadi aone kuwa hofu na simanzi za watu hao zimetoweka na kubadilika kuwa amani na furaha.
Yeye ni khalifa wa zama, na kwa hakika ndiye mwakilishi wa Allah duniani katika zama hizi. Na hili unaweza kulihisi. Ukiwa na akili timamu, unaweza kuhisi kwamba kuna nguvu na rehema inayomzunguka ambayo huwezi kuikuta mahala pengine popote.
Basi athari ipatikanayo kupitia kushikana naye, kupitia hotuba zake na hata kupitia mwonekano wake huponya Waahmadia na kuongoza katika kumwelekea Allah kwa amani.
अपनी किस्मत की किस्मत बनाएंगे हम, हर कदम अपना आगे बढ़ाएंगे हम।
हर कदम अपना आगे बढ़ाएंगे हम। सैयदी तुझसे वादे निभाएंगे हम, हर कदम अपना आगे बढ़ाएंगे हम।
हर कदम अपना आगे